Yes, bado ni vile vile tunahakikisha tunakupatia unachostahili kukipata. Manager of Info. Kaiser Bad Number ndio jina langu, na siku zote nilifunzwa kuroesha, sijawahi kuloa. Wakikuuliza naendeleaje, waambie niko vizuri zaidi ya jana. E bwana, kilichokuwa kinatokea hivi karibuni ni utoaji wa kazi, lakini nje ya kutoa kazi basi nikwambia kwamba wako wasanii ambao muda huu wanaendelea kufanya makubwa pia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ameposti caption inayosomeka, yani kila ambacho nilikuwa nakiota au nikiwa natamani kije kitokee kwenye muziki wangu, Mungu anafanya kweli. Kaweka moto moto, alafu pia emoji za chui, mengi mazuri yanakuja, kaandika on God. Sasa hiyo ni moja kati ya kauli ambayo ameituma itmeka ngoma ya Yaya ya kwake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz na Jux wameweza kuifanya hiyo kazi. Sasa achilia mbali hiyo ngoma. Moja kati ya kitu ambacho kipo muda huu ninavyozungumza na wewe ni moja kati ya performance ambayo itakuwa ni performance ya kihistoria inayosubiriwa kwa hamu kubwa sana. Performance ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana kutoka kwa msanii na bosi wa muziki, nazungumzia Next Level ambaye ni Rayvanny. Vanny Boy bwana yuko nchini Albania ambapo ameenda kutumbuiza kwenye tamasha kubwa la msanii wa nchi hiyo anaitwa Noise, ambalo tamasha hili linaitwa Alpha Show, na hili ni tamasha ambalo huyu jamaa huaga analiandaa Noise kwa ajili ya kuweza kuwakutanisha wasanii mbalimbali, na kwa mwaka huu amewashirikisha wasanii wengi sana. Yupo mkali kama BM Rudi, Mr RVC, Agrit Doda, Styler Thuranda, wako pia wakali wengi ambao wako humo waliweza kushirikishwa kwenye tamasha la Alpha Show, lakini hili litafanyika siku ya Ijumaa ya leo maeneo ya Mother Teresa Square kule Tirana pale ndiko ambapo litaweza kufanyika Albania pale katika uwanja wa Tirana katika kipande cha Mother Teresa Square. Lakini kumbuka itafanyika tarehe 4 ya mwezi huu wa 8, namaanisha siku ya Ijumaa ya leo, na nimekuwekea hapa moja kati ya videos zinazomuonyesha Rayvanny akifanya performance, lakini Rayvanny akiwa anajiandaa kabisa kwa ajili ya hiyo show. Lakini zaidi pia nimekuwekea stage kubwa kabisa. Kwa maana hiyo hii Rayvanny inaendana na kile ambacho anatuambia kwamba anaishi katika ndoto au anaishi katika kile ambacho alimwomba Mungu siku moja aweze kukifikia kwa nafasi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mafanikio ambayo yuko nayo, ndo msanii pekee kutoka East Africa ambaye anamiliki tuzo ya BET, lakini pia ameshapanda stage kubwa, ameshachukua tuzo nyingine nyingi tu. Kwa shout out to Rayvanny kwa makamuzi makubwa ambayo anaendelea kuyafanya hasa kwenye kalia yake ya muziki.